ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna bi aqsa al-ghayat min al-khairati fil hayati wa ba'da al-mamat wa ba'd. Baada ya kuwa nje kidogo kwa likizo, tunarudi na tunaendelea na vipindi vyetu namna tulivyopanga kuhusu malezi. Leo tutamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulieleza Qur'ani, tukasema mafunzo makubwa ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hicho kitabu kitukufu Qur'ani, kwa sababu hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kupitia kwa malaika Jibril yalimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaeleza, watu wakawa wanahifadhi, wanaandika ili yahifadhike. Kwa hivyo mwongozo mkubwa kwa wanadamu ni Qur'ani, na Qur'ani haikuja kwa Waislamu ama kwa watu makhsus ama kwa Waarabu. Qur'ani ilikuja kwa watu wote. Ukisoma Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watu, ya ayuhan nas, enyi watu, watu wote viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam. Hii ni dalili kuwa Qur'ani ni kitabu cha watu wote. Na Mtume sallam akiwaambia watu, inni rasulullah ilaikum jamia, mimi ni mtume wenu nyote, Waarabu wasiokuwa Waarabu, Waislamu wasiokuwa Waislamu, mimi ni mtume wenu. Ujumbe huu ninaokuja nao ni ujumbe ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu aliowaumba nyinyi. Kwa hivyo tumezungumza kuhusu Qur'ani kiasi cha kutosha. Tuje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam tumemgusia kidogo kwa mbali, lakini mafunzo yetu mengi yatamuelekea huyu Mtume sallam. Ametufunza nini na ametuelekeza vipi? Kwa sababu yeye ndio mwalimu aliokuja na Qur'ani kutufunza na kutuongoza. Kwa hivyo yeye mwenyewe sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, akiwaambia inni bu'ithu liutamima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nije niwafunze tabia mzuri. Kwa hivyo kuna kumjua Mwenyezi Mungu, hii inahusiana mtu na nafsi yake na roho yake. Lakini kuna tabia mzuri, hii inakuhusu wewe na watu ambao unaishi nao na mazingira ambayo uliomo, unaishi vipi. Kwa hivyo haya tukiyataka, tunakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa ndio tunaanza kumweleza Mtume ni nani, alikuja vipi na mwongozo wake ni upi. Kitu kikubwa alichotilia mkazo ni tabia nzuri. Anasema aktharu ma yudkhilul janna taqwallah wa husnul khuluq. Anasema kitu ambacho kitawaingiza watu wengi peponi, watu wengi watafaulu kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu kutokana na vitu viwili. Kitu cha kwanza, taqwallah, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Taqwallah, taqwa ni mtu huwa anahisi Mungu yuko pamoja naye, anamuona Mungu yuko pamoja naye, anaandika kila anachokifanya, na atakuja simamishwa mbele yake aambiwe, bwana wewe ulifanya hivi, maandishi tuloandika kukuhusu ni hii. Kuna malaika wawili, Raqib na Atid, wanaandika mazuri na mabaya anayofanya mtu. Utafunguliwa kitabu uoneshwe. Kwa hivyo takwa Allah ni kuishi katika ulimwengu Saidna Umar anasema ni kama mtu anatembea kwenye ardhi yenye miba mingi. Unapotembea katika ardhi yenye miba mingi, yani ukitaka kuweka mguu chini, kwanza unatizama ama unaweka kwa upolepole, ukiona hakuna miba ndio unafinya mguu chini, unainua mguu mwingine. Ha? Kama mtu ambaye anatembea katika ardhi yenye miba mingi sana. Hiyo ndio takwa Allah. Kwa hivyo yani tunaishi katika ulimwengu na uoga wa kujua Mungu yuko na kile tunachofanya anaona na atatuhukumu katika kile tunachokifanya. Hicho ndio kitu cha kwanza, kuwaingiza watu peponi kwa wingi. Alafu ya pili ni husnul khuluq, tabia mzuri. Ukiwa na tabia mzuri katika hii dunia utaishi na watu kwa uzuri. Ndio Mtume sallam anatuambia mtu anapokufa, washahida lahu arba'ina washahida lahu arba'atan min jiranihi, wakamtolea ushahidi wanne katika majirani zake, wakisema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mzuri, basi huyu mtu ni wa peponi. Idha mata insanun washahida lahu ama washahida alayhi arba'atun min jiranihi, wakamtolea ushahidi wanne katika majirani zake, wakasema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mzuri, basi huyu mtu ataingia katika pepo. Imamu Abu Hanifa anatuambia afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amal hifdhul hal. Amezungumza maneno ya kihikma sana. Ilmu bora ni ilmu ya hali. Ilmu ya hali ni mtu kujijua hali aliyomo ndani yake. Ukiwa ni mgonjwa usome mtu mgonjwa anatakiwa awe katika hali gani. Ukiwa na mali, mwenye mali anatakiwa awe katika hali gani. Ukiwa ni mtu pengine una mamlaka fulani, mwenye mamlaka anatakiwa awe katika hali gani. Hapa kinachozungumziwa sana ni wewe, hali yako, mwili wako, namna ya kulala, namna ya kuamka, namna ya kukutana na watu, namna ya kutembea, tahara ya mwili wako, afya ya mwili wako, chakula unachokula. Hii ndio ilmu alhal. Uwe kwanza unayo ile ilmu alhal. Wa afdalul amal hifdhul hal, na kitendo kizuri utakachofanya ni kuhifadhi ile hali yako. Ikiwa jambo lolote unalo, uwe unalihifadhi, iwe vitendo vyako ni kuhifadhi ile hali yako. Hiyo ndio wa afdalul amal hifdhu alhal, kuhifadhi hali yako. Kwa mfano, unahitaji kula chakula kizuri chenye manufaa katika mwili, hiyo ni ilmu, lazima uisome. Chakula fulani kina madhara, chakula fulani ni kila joto napata katika mwili, chakula fulani ni kila napata baridi katika mwili. Una joto katika mwili, chakula gani kitaleta baridi nipate utulivu? Una baridi mwili wako unatetemeka, chakula gani utakula upate joto? Hizi ndio ilmu alhal, ilmu ya kujijua hali yako. Unakwenda kulala, utalala vipi upate usingizi mzuri, ukiamka uwe na afya nzuri? Utalala masaa mangapi? Hiyo ndio ilmu alhal, kujua hali yako wewe kama mwanadamu. Hiyo ndio ilmu muhimu, kwanza uijue. Ukishaijua utakuwa ni mwanadamu. Ukishakuwa ni mwanadamu utatizama na mengine. Mimi sasa ninajua hali yangu na ninajua namna ya kuhifadhi vitendo ninavyovifanya. Hiyo ndio ilmu alhal kwa ufupi. Hali yako utaiweka iwe hali nzuri vipi? Kuna ilmu inatakiwa usome kuhusu chakula chako, mavazi unayovaa, mwendo unaokwenda, namna unavyoamiliana na watu wengine, kazi unazozifanya. Hii ndio ilmu alhal. Abu Hanifa amesema afdalul ilmi ilmu alhal wa afdalul amal hifdhul hal. Ilmu bora ni kujua hali yako na kitendo bora ni kuihifadhi ile hali yako iwe katika hali nzuri. Kwa hivyo Mtume aliambiwa soma. Yeye aliambiwa kupitia sisi, ndio tulioamrishwa kupitia kwake tusome. Ilmu ya mwanzo tuzijue hali zetu. Imamu Shafi'i naye akaeleza kuhusu ilmu hii, akasema al-ilmu ilman, ilmu ni mbili katika hii dunia. Ilmu al-fiqhi lilabdan, usome ilmu al-fiqhi kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya dini yako.
Ilmu tibbi lil adyan, usome ilmu alfiqhi lil adyan wa ilmu tibbi lil abdan. Imamu Shafi anaeleza al-ilmu ilmani, ilmu ni mbili, ilmu alfiqhi lil adyan wa ilmu tibbi lil abdan. Anasema ilmu ni mbili, ilmu ya fiqhi kwa sababu ya dini yako, uielewe dini yako. Mungu anataka ufanye ibada, hizi ibada zinafanyika vipi? Unatakiwa uwe tohara kabla hujafanya ibada. Hiyo tohara inapatikana vipi? Hiyo ni ilmu inatakiwa usome, na ibada yenyewe unaifanya vipi ili upate kumridhisha Mola wako. Ndio akasema ilmu alfiqhi lil adyan, ilmu ya fiqhi ujue dini yako, nini haramu, nini halali, nini nzuri, nini mbaya. Kwa hivyo Abu Hanifa anazungumzia ilmu alhal, nafsi yako namna ilivyo. Imamu Shafi anazungumzia dini, kumjua Mola wako. Alafu anasema ilmu tibbi lil abdan, na ujue ilmu ya tiba kwa sababu ya mwili wako. Kuna watu wanajitibu miili yao kwa chakula tu. Anajua ni kile chakula fulani nitapata joto katika mwili, ni kile chakula fulani nitapata baridi katika mwili. Na maradhi mengi ya wanadamu inatokana na joto na baridi. Ndio unapopelekwa hospitali, kitu cha kwanza utapimwa ile temperature. Ikionekana iko juu, utapewa chakula cha kuteremsha ile temperature. Ikiwa iko chini, utapewa chakula cha kuinua ile temperature, joto ipatikane katika mwili wako. Kwa hivyo hizi ndio ilmu ambazo tunapoambiwa tusome. Je, ilmu hii tunayo? Tumeisoma kabla hatujaenda katika udaktari, engineering, uadvocate, pengine lawyer na vitu kama hivi. Mwanzo tujue hali zetu. Ilmu ni kujua hali zetu. Mwanamke anaweza kuwa katika hedhi, hajijui kwa sababu hajasoma. Anapokuwa katika hedhi, hedhi ni vipi katika mwili wake, atajiweka tohara vipi na ataishi vipi katika ile hali. Ndio ile wakimuuliza Mtume, asalunaka anil mahidh qul huwa adhan fa'tazilu nisa fil mahidh. Wakija kwako Rasulullah akikuuliza kuhusu hedhi, waambie kuna madhara yanapatikana katika ile hedhi. Wanawake mjitenge nao, muwe mbali na wao wakati wako katika hedhi. Hizi ndio ilmu al-hal. Mwanamke lazima azijue, wanaume lazima wazijue ilmu al-hal ya mwanzo. Ya pili dini, ilmu ya kuifahamu dini yako. Ya tatu ilmu tib, ya kujua mwili wako. Ukishamaliza hizi, una uhuru wa kusogea mbele kusoma kitu chochote unachotaka, kama ni agriculture, mambo ya ukulima, mambo ya engineer, mambo ya ufundi, mambo ya udaktari. Umefunguliwa mlango, lakini mwanzo unaanza na hii. Ndio Mtume alipoambiwa kusoma, yeye akaweka misingi hii. Anza kuijua hali yako, alafu ujue dini yako, alafu utafute namna ya kutibu mwili wako ukiwa katika madhara yote. Hii ndio ilmu. Baada ya ilmu kuna amal. Mtume sallam yeye alipoamrishwa ilmu, ilikuwa ni sisi tunaamrishwa kupitia kwake. Kwa hivyo tukishasoma ilmu, tukaipata ilmu inahitajika, jambo la pili, vitendo gani tunafanya katika ile ilmu tulioipata. Katika vitendo, kuna vitendo vya kufanya imani yako iongezeke, kuna vitendo vya kukusafisha nafsi yako, kuna vitendo vya kukutakasa uwe ni mtu ambaye unaheshimika mbele za watu, unapendwa na kila mtu, kila mahala ukifika watu wanafurahi. Ni vitendo gani? Ibada. Hizo ibada zinaanzia mbali. Kuna swala, kuna kufunga, kuna kutoa zaka, kuna kuhiji. Zote zina malengo maalum. Ibada inakufunganisha na Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa mchana unaswali mara 5. Kila ukiingia msikitini, picha ya Mungu inakuja katika nafsi yako, unapata utakatifu. Kila unapoingia mara 5 kwa mchana, ni kama Mtume alivyosema, anayeoga, mtu akiwa na mto mbele yake, anaoga kila siku mara 5, atabaki na uchafu? Hatobaki na uchafu. Sasa kule kuoga ndio kama ibada zile. Unakwenda unaswali, unazungumza na Mwenyezi Mungu, unaonyesha unyenyekevu, unatoka, unarudi, unakwenda, unarudi, unakwenda, unarudi. Hata kama ni mtu mbaya, swala itakubadilisha. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inazuia watu na machafu mengi sana. Alafu kija katika somo inakufunza namna ya kuvumilia wakati wa shida. Vile unavyokuwa na njaa, Ndio unapata moyo wa kujua wenye njaa wanasikia vipi, wanahisi vipi na wanahitaji msaada gani. Unapata kujenga ile nafsi yako na tabia kama hii. Kutoa zaka. Zaka pia unajua mimi nikiwa nayo fulani hana, yuko katika hali gani, nitamsaidia vipi awe katika hali kama yangu. Ndio yule mmoja anasema hakuna furaha katika huu ulimwengu. Mali haikupi furaha, utawala haukupi furaha, vyeo havikupi furaha. Furaha utaipata kutokana na mtu yoyote ukimfurahisha. Ukimkuta mtu katika hali ya shida kabisa ukamtoa katika ile shida, hapo ndio unapata furaha katika moyo wako. Ndio Mtume sallam anasema taqa'u sadaqa fi yadi rahman kabla an taqa'a fi yadi sa'il. Ile sadaka unayoitoa inaanguka mwanzo katika mkono wa Mwenyezi Mungu kabla haijaanguka katika mkono wa yule maskini. Inapoanguka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, furaha tayari Mwenyezi Mungu anakupa wewe mwenye kutoa. Kabla ya yule mwenye kupokea kufurahi, wewe ndio unaanza kufurahi kwa kutoa. Kwa hivyo kutoa ndio furaha. Umewafurahisha watu wangapi ndio uweze kupima furaha yako. Umewasaidia watu wangapi ndio uweze kupima furaha yako katika maisha yako. Huwezi kuwa na amani ikiwa watu karibu yako wana dhiki, wana shida, wanateseka. Huwezi. Kwa hivyo ibada inakufunza kuwa na tabia nzuri, mwanzo ya kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu, pili kuvumilia mambo mazito mazito ili uweze kufanya sacrifice na wewe, tadhhiya. Ya tatu ni kuona kile ulichonacho hakina utamu mpaka kipite katika mkono wa mtu mwingine. Furaha utaipata kutokana na yule maskini, na furaha yule maskini anaipata, wewe unaipata mwanzo kabla yeye hajapata. Ndio anasema ile sadaka inaanguka katika mkono wa Mwenyezi Mungu kabla haijaanguka katika mkono wa maskini. Taqa'u fi yadi rahman kabla an taqa'a fi yadi sa'il, inaanguka katika mkono wa Mungu kwanza kabla haijaanguka katika mkono wa yule unayempa. Kwa hivyo hii ndio kazi Mtume sallam alikuja kufanya. Watu wawe na furaha, watu wamjue Mwenyezi Mungu, watu wawe na tabia nzuri ya kusaidiana, na kuna mikakati, vitendo ambavyo vimejenga mambo haya yote yanapatikana. Kwa ufupi leo tuzungumze kwa ufupi, huenda tutaendelea kupanua baadaye, mambo matano. Kwanza, Mtume sallam aliuliza masahaba, atadruna manil muslim, mnamjua Muislamu ni nani? Wakasema bala ya Rasulullah, tueleze. Akaambia man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule wanasalimika watu, man salima nas, watu wanasalimika kutokana na ulimi wake na vitendo vyake. Vipi kwa ulimi wake? Anazungumza mazuri juu ya watu, hazungumzi mabaya. Anazungumza maneno ya kuleta sulhu, anazungumza maneno ya kujenga, anazungumza maneno ya kuwaweka watu pamoja. Vitendo vyake vya kuwasaidia watu, kuwaweka watu pamoja. Huyo ndio Muislamu. Utapata sifa ya Uislamu sio kwa swala, sio kwa saumu, namna unavyoamiliana na watu. Watu wakisalimika na ulimi wako na vitendo vyako, hapo umepata sifa ya Uislamu. Akauliza, atadruna manil muhajir, mnamtambua anayehama ni nani? Katika Qurani tunaambiwa ukiishi mahala pachafu hama, nenda mahala pasafi. Mtume alihama kutoka Maka akenda Madina, kwa sababu Madina ilikuwa wanafanyiwa uadui, kudhulumiana, wanadhulumiwa, wananyanyaswa kwa sababu wao ni wachache. Ikabidi watoke Madina, Maka waende Madina, wapate amani ya kutekeleza dini yao. Hiyo ni hijra, hiyo ni hijra iliyotendeka wakati wa Mtume sallam. Na kuna hijra Mtume anakuambia, ndio akasema atadruna manil muhajir, mnamjua ni nani alohama? Wakasema bala, hatutambui ya Rasul. Man hajara ma naha Allahu anhu, yule anayekimbia yale Mwenyezi Mungu alomkataza, huyo ndio muhamaji. Wao walihama kutoka Maka wakaenda Madina. Wewe unaambiwa hama yale machafu uje katika yale mazuri, pale pale ulipokaa. Hili jambo ni baya, wacha niliepuke. Hiyo ndio hijra unafanya. Kwa hivyo Muislamu anakuwa Muislamu, anakuwa muhajir, akihama machafu, akifanya mazuri. Alafu akawauliza, atadruna manil mu'min, unamjua nani mu'min?
Wakasema bala, tueleze ya Rasulullah. Akawaambia, almu'min man amina nnas ala amwalihim wa anfusihim, yule mtu ambaye amani inapatikana kwake, watu wanapata amani kutokana na mali yao na nafsi zao. Nafsi zao vipi? Kuna msichana wa mtu mahala mdogo bado anasoma nini, we ukafanya ufisadi kwenda kumharibu yule msichana, kumtia pengine mimba, kumtoa katika masomo na kumvurugia mipangilio yake. Wewe si mu'min, hujakuwa mu'min. Mu'min ni yule anajua huyu ni amana ya baba yake na mimi nina majukumu ya kuhakikisha mtoto huyu amekaa kwa amani. Ndio watu wanasalimika na wewe kutokana na nafsi zao. Mali, unakuta kitu cha mtu pale unabeba, unaiba, hujawa mu'min. Kwa sababu gani? Watu hawajapata amani kutokana na wewe na mali yao. Mu'min ni yule watu wanasalimika kutokana naye kwa mali yao na nafsi zao. Haibi kitu cha mtu, hagusi mke wa mtu, hagusi mtoto wa mtu, hachafui mtu. Kwa hiyo Waislamu wanapata amani. Yaani watu katika dunia, katika majirani, watu wote wanapata amani. Haibi kitu cha mtu, hachafui boma ya mtu, haleti madhara kwa mtu. Huyu ndio mu'min. Kwa hivyo cheo cha kwanza ni Islam, watu wanapata amani kutokana na wewe. Cheo cha pili, unakimbia yale machafu, hijra. Cheo cha tatu, watu wanapata usalama, yani mali yao inahifadhika. Kwanza watu wanasalimika, haudhuru mtu. Pili, unakimbia yale mabaya, unakuja katika mazuri. Tatu, unawahifadhi watu kwa zile tabia zako. Kwa hivyo kuna Muislamu, kuna muhajir na kuna mu'min. Akauliza mujahid, ataduruna manil mujahid, mnamjua anayepigana jihadi ni nani? Wakaambia bala, tueleze ya Rasulullah. Akasema man yujahidu nafsahu fi taatillah, ambaye anapigana na nafsi yake kutekeleza amri ya Mungu. Hiyo cheo cha nne. Mtu anapokuwa katika cheo cha nne, utamkuta anashughulika kusoma vitabu, anashughulika kuamka usiku kuswali, anashughulika na ibada, anashughulika na kusafisha ile nafsi yake. Hiyo ndio jihad. Jihad sio kwenda kuua watu innocent ukasema mimi napigana jihad. La, Waislamu walipopigana jihadi walipigana kwa sababu ya kujikinga, defense, self defense. Walivamiwa na watu kutoka Maka ambao walikuwa wanawanyanyasa Maka, wakawafuata Madina kutaka kuwadhuru, ikabidi wajikinge. Kwa hivyo ile jihadi iliyopiganwa Madina ilikuwa ni self defense, kujizuia wasidhuriwe na watu waliotoka Maka. Wangekuwa na haja na vita, wangepigana wakiwa Maka. Hawakupigana Maka kwa sababu walikuwa ni watu wa amani, na hiyo amani wakakimbia nayo mpaka Madina. Walipofika Madina, watu wa Maka wakawafuata huko. Kwa hivyo walipigana kwa sababu ya defense. Kwa hivyo jihad, unaweza ukajikinga nafsi yako, hiyo ni jihad. Unajilinda usidhuriwe, inaitwa jihad. Mtu anakuja nyumbani kwako, anataka kuchukua mke wako, anataka kupora mali yako, utapambana naye uzuie ile mali yako, hiyo ni jihad. Na kuamka usiku kuswali, hiyo ni jihad. Anasema yujahidu nafsahu fi taatillah, mtu ambaye anafanya jihadi ili atekeleze amri za Mwenyezi Mungu namna alivyoamrishwa. Anaswali usiku, anasaidia watu, anakimbia huku na kule kuhakikisha nafsi yake ana sacrifice ili kusaidia watu wengine. Hiyo ndio jihad ambayo ilitajwa katika Qur'an. Hizi jihadi za kisiasa ni watu waovu tu wanatumia neno jihadi kwa sababu ya malengo mabaya, lakini jihadi ndio hiyo. Man yujahidu nafsahu fi taatillah, ambaye anafanya juhudi na nafsi yake ili atekeleze amri za Mwenyezi Mungu kwa kumtii. Jambo la tano, Mtume akawauliza ihsan, kuhusu ihsan. Ihsan ni nini? Ihsan ni kufanya jambo zuri. Kwa mfano, mtu amekukopesha, unapokwenda kumlipa, amekukopesha shilingi 10, unamlipa 15. 10 zile umelipa ni deni, hiyo ni haki umelipa. 5 zile umeongeza, hiyo ni ihsan umefanya. Yaani umeongeza jambo zuri juu ya lile jambo ulilonalo, umeongeza zuri juu ya haki, hiyo ndio ihsan. Wengine wamefasiri ihsan, uko na wazazi, anasema Anasema walwalidaini ihsana, kuwafanyia wazazi wawili mazuri. Ihsan ni kumpa kitu mzazi wako kabla hajakiomba kile kitu. Hiyo ndio ihsan. Kumfanyia jambo kabla hajapatwa, akipatwa na maradhi ukenda kumtibu, hiyo ni haki yake. Lakini ihsan, amekaa nyumbani, anakaa anapumzika, wewe unakuja na zawadi, kitu ambacho hakutarajia kitapatikana. Unakuja unamwambia baba ama mama, nimekuletea hii. Hiyo ndio ihsan, kumfanyia mtu jambo kabla haijahitajika lile jambo. Unampa mtu pesa wakati hahitaji pesa, pengine budget umemwekea. Mwanamke unaweza ukakaa naye kwa nyumba, mkapanga budget ya chakula, mkapanga kila kitu, ikawa umempa zile pesa, tutakula nyama siku ngapi, tutakula ugali siku ngapi, mchele siku ngapi, mkamaliza ile budget. Alafu wakati mwingine unatoka kazini umebeba samaki ambayo haiko katika budget, budget imekamilika. Wanashtuka tu, leo baba amekuja na samaki, lakini katika budget yetu ilikuwa tule mboga. Umefanya ihsan, umefanya jambo kumfanyia mtu jambo ambalo hakutarajia, na jambo lenyewe liwe ni jambo zuri. Sasa Mtume akawauliza, mnafahamu ihsan ni nini? Wakaambia, bala ya Rasul, tuambie ihsan ni jambo gani? Mtume akawaambia, anta abudallah ka annaka tarah, kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni yeye anakuona. Hiyo ndio ihsan. Kwa hivyo umeswali, umetekeleza swala ya faradhi, umetekeleza ibada zile umeamrishwa. Kuna jambo unazidisha katika ibada zako ambazo hujaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Mtu unakaa unasema mimi nitavuta uradi kila siku, nitakuwa namswalia Mtume mara 1000. Hakuna alokuamrisha, lakini hiyo ndio kuabudu kama kwamba Mungu yuko mbele yako. Unafanya kitu ambacho hujaamrishwa na ni jambo la khairi ambayo yuko wadhkurullah dhikran kathira, mtajeni Mungu kwa wingi. Hajakwambia mtaje saa fulani, wakati fulani, mahala fulani. La. Sasa wewe mwenyewe unajipangia, mimi nitakuwa namtaja Mwenyezi Mungu usiku mara 1000 kabla sijalala. Antaabudu Allah kaannaka tara, hapo unamwabudu Mungu kama kwamba unamuona. Unafanya jambo ambalo unajua hili jambo nimeamrishwa na nikilifanya hivi litamridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ihsan. Kwa mfano, umeitwa na rais wa nchi, amekwambia mimi nataka upake huu ukuta rangi, alafu achukue kiti akae pale angalie namna unavyopaka rangi. Utapaka na uoga ukijua huyu ananiona, kila ninachofanya hapa anakiona. Utakuwa na uoga mkubwa wa kupaka rangi kuliko aamrisha na awe mbali. Wakati mwingine sasa, wacha nipumzike, pia mimi ni binadamu. Lakini yuko nyuma yako na kiti anakaa na kuangalia namna unavyopaka ile rangi. Ni tofauti na wewe uwe unapaka rangi umeamrishwa, lakini uko kando peke yako. Kwa hivyo ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba yuko mbele yako, anakuona kile unachofanya. Ikiwa mtu anakuona kile unachokifanya, utakifanya kwa ukamilifu kabisa, bilitqan, utafanya kwa umakinifu zaidi. Kwa hivyo Mtume akasema haya mambo matano. Kwa hivyo leo tunatizama daraja ya Muislamu namna inavyopanda. Kwanza Uislamu, watu wasalimike na wewe, hudhuru mtu yoyote, lakini unashughulika na mambo yako. Ya pili, hijra, kuhama yale uliokatazwa. Pengine wewe ni mlevi, unapigana na nafsi yako kuacha ile tembo, hiyo ndio hijra unafanya. Pengine wewe ni mtu na mambo mabaya unafanya, zinaa, unapigana na nafsi yako kuacha ile zinaa, hiyo ndio hijra. Kwa hivyo mwanzo uwe Muislamu, uanze kujitakasa kwa kupigana na nafsi yako kuacha mambo machafu. Ya tatu, uwe unawasalimisha watu, unatenda vitendo vya kuwapa watu amani, hufanyi vitendo vya kuwatia watu balaa, kupora mali yao nini. Hii mali ya mtu, mtu ameangusha kitu pale ukamfuata fulani, bana umeangusha kitu chako hapa, hiyo ndio imani. Huyo ana imani anayefanya hivyo. Mtu umekwenda dukani amekupa change zaidi, unamwambia bwana hizi change umenipa zaidi, hiyo ndio imani. Huyo ndio mwenye imani. Yaani watu hawadhuriki kutokana nawe. Kwa hivyo Uislamu mwanzo umeingia katika Uislamu, watu wanasalimika na wewe. Hijra, yale machafu uliokuwa nayo katika nafsi yako unapigana nayo uyaache. Tatu, watu wanapata amani katika nini zao. Nne, unapigana na nafsi yako kutaka kunyoosha Ulimwengu mzima. Hapa kuna uchafu, napigana na nafsi yangu kuondosha ule uchafu. Hiyo ndio jihad. Alafu antabudu Allah kana, unafanya mambo ukihisi Mungu anakuona unavyofanya, al-ihsan. Kwa hivyo haya ndio mambo Muislamu anataka uweke mbele ya macho yako kila mara, uwe unayafikiria. Hiki kitendo ninachokifanya kiko katika kategori gani? Hii kategori ya hijra, ya kuhama machafu. Hii kategori ya jihad, napigana na nafsi kunyoosha kitu fulani. Hii kategori ya iman, sitaki kudhuru mtu na kitu chake. Hii kategori ya Uislamu, nitakaa nyumbani kwangu nisimfanyie mtu kitu kibaya. Kwa hivyo huu ndio Uislamu ambao Mtume SAW alikuja nao, na tutaendelea kueleza tabia zake, haya yote aliyatekeleza vipi. Kwa haya Mwenyezi Mungu atie taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.